Rufaa hiyo imekubalika, hoja zetu zimeonekana ni za msingi. Jaji amekubaliana nasi kwamba ushahidi ambao ulitolewa kule katika mahakama ya Kisutu umethibitika kwamba pale hapakuwa na ushahidi wowote unaweza kuthibitisha shitaka ambalo ametiwa hatiani na kuingia katika eneo lile lenye mgogoro kule Markazi kwa kutumia nguvu, yani forcible entry. Kwa hiyo mahakama imesema kwa ushahidi uliokuwa umetolewa hapakuwepo na ushahidi wowote unaonyesha kulikuwa na matumizi ya nguvu. Lakini kwa bahati nzuri mahakama imeenda mbele zaidi na kuona kwamba shehe pamoja na Waislamu ambao walikuwa wakilalamika pale walitumia njia mbalimbali za kidiplomasia kwa maana ya kuongea na huyo ambaye amenunua pamoja na kuchukua ambaye shahidi namba 5 alikuwa Bwana Othman. Mazungumzo hayo yalifanyika katika msikiti. Kwa kweli hali ilikuwa ni tulivu mpaka pale ambapo polisi walikuja kuwakamata wale watu. Na kwa maana hiyo mahakama imefuta ile hukumu ambayo ilikuwa imetolewa na mahakama ya Kisutu, na kwa sasa shehe yuko huru, hana hatia yoyote kwa mashtaka ambayo ameshtakiwa.
Na kati ya hizo sababu unaweza kutuambia hata mbili tatu ambazo zimeainisha.
Tuliweka sababu 6. Moja ya kwanza tulisema kwamba hapakuwa na ushahidi ambao unathibitisha pasi na shaka yoyote kwamba ilitumika matumizi ya nguvu kwa walioingia katika lile eneo. Lakini pili tulisema kwamba kesi ile ilikuwa inahusu mgogoro wa ardhi, haikuwa ni kesi ya kijinai. Kwa hiyo hasa jeshi la polisi lilipaswa kumshauri mlalamikaji aende katika mahakama ya ardhi ili akathibitishe uhalali wa eneo lake, na kama kuna mtu alikuwa anapaswa kushtakiwa basi angeshtakiwa katika mahakama ya ardhi kwa maana wa kesi ya madai. Lakini sababu nyingine tukasema kwamba mahakama ya Kisutu haikujielekeza katika fair trial, yani kwa maana ya kuwaweka washtakiwa wote katika mizania sawa. Tuliona kutokana na ushahidi uliokuwepo hapakuwa na sababu yoyote ya kuwaachia washtakiwa 49 kwa ushahidi huo huo, alafu ukamtia hatiani mshtakiwa Sheikh Ponda kwa ushahidi ule ule ambao ulitumika kuwaachia wengine. Tulisema kwamba mahakama ya Kisutu ilikuwa bias dhidi ya Sheikh Ponda. Sheikh Ponda hayuko ndani kwa sababu ya shtaka aliloshtakiwa kwamba halina dhamana. Isipokuwa Sheikh Ponda amewekwa ndani kwa sababu DPP aliyekuwepo wakati huo, Mheshimiwa Feleshi ambaye sasa ni jaji, aliweka pingamizi kwamba asipewe dhamana. Sasa yuko ndani Sheikh Ponda kwa sababu DPP hakutaka apewe dhamana, sio kwa sababu ya aina ya mashtaka aliyoshtakiwa. Mashtaka ambayo ana haki ya kupata dhamana, lakini kwa sababu tu DPP ameweka hilo pingamizi ndio maana shehe hakupata dhamana. Na kuna watu hapo waliniuliza kwamba mbona imechukua muda mrefu hii kesi kutoka rufaa ilipokatwa mpaka leo. Kwa kweli hilo jambo ni jambo ambalo hata sisi lilikuwa linatusikitisha, kwa sababu Sheikh Ponda alihukumiwa mahakama ya Kisutu tarehe mwezi wa 5 mwaka 2013, na tuliomba nakala ya hukumu ili tuweze kukata rufaa mwezi wa 5 huo huo, lakini kwa masikitiko mahakama ya Kisutu iliwachukua miezi 4 kuweza kutupatia nakala ya hukumu, kwani baada ya tulipata nakala ya hukumu mwezi wa 9. Lakini vile vile mahakama tulipokata rufaa mwezi wa 9, sasa bado mahakama ya Kisutu iliwachukua miezi 6 kutoka faili ile kulitoa mahakama ya Kisutu na kulileta hapa mahakama kuu. Lakini tulipofika hapa mahakama kuu tena vile vile tukakutana na vikwazo vingine kwa majaji ambao walikuwa wamepewa kesi hii kuisikiliza rufaa walikuwa wakijitoa mpaka ilipopelekwa kwa Jaji Shangwa, hatimaye leo haki imepatikana.